Hii Linda Mwananchi
Yeah.
ambayo imebeba mawakili, nimesikia fununu wameshagawana viti.
Viti zimegawaniwa, zimeenda zote.
Viti zimegawanwa na bado hawajachinja ng'ombe yenyewe.
Aha. Ah.
Na wakichinja sisi tutakuwa wapi? Naona sasa kama pale Bungoma ameshapanga Tim Wanyonyi akuwe governor, wamempea, utampea ticket.
Ah. Ah. Aha. Mhm.
Ambaye alikuwa gavana wa Ngamati arudi senator.
Yeah. Aha.
Na viongozi wengine wameshapangwa.
Ah.
Wameachwa. Kuna jamaa pale anaitwa Zakaria.
Ah.
Ile wakati Linda Mwananchi ilikuwa huko, Zakaria alifanya kazi sana. Pia yeye anataka ugavana.
Mm.
Ni kitu mbaya sana.
Anataka gavana wapi eh?
Bungoma na watu wameshapanga.
Bungoma.
Wawache Sifuna asiingiwe na makateli.
Oh, wale makateli wanaanza kumzingira sana.
Sifuna sasa makateli wamemsurround, amesahau ya kwamba ukienda pale Western, jua ya kwamba Nuru Okanga ni kiongozi pale Western.
Ah. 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 Ah.
Jua ya kwamba Zakaria ni kiongozi.
Ah.
Jua ya kwamba pia Tim Wanyonyi ni nani? Kiongozi.
Ni kiongozi pale.
Jua ya kwamba huyo Wangamati ni kiongozi. Huwezi enda pale Western unaita GEN Z BADDIE kwa jukwaa.
Ah, ili asaidie nini? Sasa GEN Z BADDIE yake.
GEN Z BADDIE anasaidia nini Mluya pale Western?
Alafu akuja pale anaongea Kiswahili. Ah.
Unaona? Mimi kama Nuru
Na nyinyi pale mnaweza ongea himondo himondo kidogo.
Okanga ikifika masaa ya lugha ya watu wa Luya, nitawaongelesha wa lugha.
Yeah. Yeah.
Mtu kama huyu msichana Uhuru Kenyatta, huyu anaitwa Pauline Njoroge.
Njoroge. Njoroge, yeah.
Sifuna anasimama anatambulisha Pauline Njoroge.
Yeah.
Pauline Njoroge ni nani kwa Waluya?
Lakini unajua lazima utafute marafiki pia.
Ah, ni sawa, tafuta marafiki, but kuwa na heshima.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Kuna kutafuta marafiki na kuna pia kuheshimu viongozi mahali hiyo eneo.
Mm. Wa hiyo eneo.
Sisi ndio kusema pale.
Yeah, kweli kweli. Ah.
Tukisema Pauline Njoroge hawezi ingia pale Western, hawezi ingia.
Haiwezi ingia.
Hataingia aje?
Ah.
Sisi tukisema, tukidemand, tunasema hapa Sifuna ndiye ataongea peke yake, Pauline Njoroge hawezi ongea hapa.
Aha. Hakuna mtu ataongea.
Ataongea nini?
Ah, kweli kweli kweli.
So Sifuna inafaa jua ya kwamba hiyo timu yake ya Linda Mwananchi, sisi tunasukuma pale Jacaranda na nyinyi mnatuona.
Ah. Ah. Mm.
Lazima tukue representative pale kwa jukwaa, tutambulike.
Yeah. Yeah, kweli kweli. Ah.
Kama Raila Odinga mwenyewe alikuwa ananiita ninaongea, kwa nini Sifuna asinipee nafasi niongee?
Yeah. Ah.
Yeye anaita tu GEN Z BADDIE na anaita Pauline Njoroge na anafunga.
Ah.
Hao ni watu hawawezi msaidia Western.
Ah.
Hapo mbele tukiunda coalition, watu watataka kuunda coalition hapo mbele, watamwambia aenda kwenu.
Ah. Ah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Pauline Njoroge atabaki wapi? Mount Kenya.
Yeah, kweli.
So hii kitu naongea, siongei kwa sababu nachukia Pauline Njoroge, kwa sababu nachukia GEN Z BADDIE, kwa sababu nachukia Sifuna.
Mm. Yeah. Ah.
Naambia Sifuna venye siasa inachezwa, mcheza kwao utunzwa.
Siasa ya Western. Utuzwa, yeah.
Mimi nikienda Mount Kenya pale, hata Gachagua akiwa pale Mount Kenya, ushaiona akitambulisha Waluya pale Mount Kenya?
Mm. Mm. Ah, hiyo ni baadaye tu labda.
Baadaye kama watu wake wa regional wa county wameshaongea.
Baadaye tu. Priority ni watu wake pale. Yeah. Yeah.
Sasa anasema nika hapa na rafiki ametoka wapi?
Yeah.
Western. Siasa inapigwa hivyo.
Yeah, kweli.
Sifuna sisi tuko nyuma yake, lakini bado hajatuheshimu kama viongozi wametoka chini.
Mm.
Hajaweka ile energy ya kuheshimu sisi. But mimi ndio Sifunated.
Mm.
But namwambia na nitamwambia na nitasisitiza akae akijua akienda Western kwa hiyo table, wale watu wa chini ndio wafurahie, wanataka kuona Nuru Okanga ako pale kwa table. Kama hiyo table haitakuwa na Nuru Okanga, unasikianga babu anasema kama hiyo table sitakuwa juu nitavunja.
Tutavunja hiyo table. Tunavunja hiyo kitu.
Na mimi kama sitakuwa kwa hiyo table ya bargaining power nitavunja hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.